Yes, hao ndo ma MP pia wanatoka Kakamega ambao wamevote yes. So watu wa Kakamega, masemeji dabi omundu kwa mundu mirembe mno. Hawa watu nafaa udeal nao accordingly, one by one, two by two, three by three, four by four. Hawa wanafaa udeal nao, hao ndio wamevote yes, na MP yote tumevote yes. Tumesikizana na tumesema lazima wapewe punishment, lazima adhibiwe, wapende wasipende, na adhabu yao hao pia waumie for 10, 5 years ambao tunangoja tuwatoe, kwa sababu huwezi niambia MP amevote yes, finance bill ipite. Finance bill ingepita au ingesainiwa, sasa hii tungekuwa naumia 5 years tukiangoja. So hao pia tuwapea punishment ya 5 years, hao pia wakiumia, na hiyo punishment itakujaje? Si umejua nyumba yao, si umejua biashara yao, si umejua gari yao, tia moto, choma choma, tekelea tekelea, choma choma kitu, burning burning burning, kwa sababu wanaenda kwa State House kupewa mandazi na chai, wanaenda kwa State House kupewa cake, wanaenda kwa State House kupewa bahasha, wanaenda kwa State House kupewa chapa. So wakikuja pale hawataki kujua wananchi ndio waliwaweka pale kwa kiti, hawataki kujua wananchi ndio walivote, hawataki kujua wananchi ndio ushuru yao wanawalipa, hawataki kujua wananchi ndio wanapresent pale. Hao wanapresent familia yao, wanapresent tumbo yao, wanapresent the president, wanapresent marafiki yao, lakini wapresent wale ambao walipigia kura, ambao wanatoka kwa bunge yao. Hmm? Mtu aliamka asubuhi mapema, hakuna chochote ulimpea, akaenda akasimama kwa line, akakuvotia wewe ukuje ukuwe MP. Mtu ambao si jirani yako, mtu ambao si ukoo yako, mtu ambao si relative yako, yeye ameamua tu kwa mapenzi ako nayo akuvotie tu ili ukuje ukuwe MP. Wewe ukiingia pale hutaki kujua maslahi yake, unaangalia maslahi ya president. Ukweli ina make sense? Kama kuna wale ulilipa hawakuvotia, yes, hao waende wadai pesa yao, lakini kuna wale genuine wanaenda kuvotia wewe, wanakupenda vile uko. Hata kuna siku alisha kuomba pesa. Hawa MP ya deal now. Before wewe kuja kwa barabara tuambie Tuesday na Thursday tuende maandamano, sijui Monday tuende candle lighting. Wacheni upuzi, wacheni ufala. Before uende kwa town uanze kuchoma vitu, manyumba nini. Before uende kwa parliament kubeba nini na nini, deal na MP yako personal. Deal na MP yako personal. Deal na MP yako personal. Wacheni upuzi. Kama nyinyi Gen Z uko serious, deal na MP wako. Pale popote wako, deal na MP wako. Kama wa Kakamega nataka kuona una deal nao kivipi.